Sauti.
Sasa ufala mimi shamstukia ufala ndio utotoma message usiku wa manane ufala huyu.
Ah,
Oya dogo. Naomba tuheshimiane.
mume wangu.
Oh ya Rabbi uniepushe, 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 uniepushe vishawishi, uniepushe, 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 uniepushe manirabu, uniepushe, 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 uniepushe. Oh ya Rabbi uniepushe, uniepushe.
Ah, bwana shemeji, habari saa hizi?
Salama tu. Habari ya kwako?
Ah, salama, tunashukuru bora leo nimekukuti.
Okay, nilikuwa hapa kwa chooni hapa ndio nilikuwa na kujisaidia tu, nakuja kwa boma niingie nitoke.
Sawa sawa bwana shemeji bwana.
Choo.
Mimi nishukuru bora nimekukuti we mwenyewe leo.
Choo.
Maana mimi ni mua.
Ao, nesajua wewe ni mwai.
Jina la shemeji.
Hata najua hiyo kuna miwa mingi sana inapitaga hapa, miwa inakenda hivi na ingine mengine inakenda hivi.
Ah, sio miwa, mua.
Eh, ndio. Oh, muma.
Si waha.
Ah, kumbe ni wewe. Na najua hiyo.
Bwana. Kwa hiyo shemeji nilimkopesha jiko la gesi.
Eh, najua hiyo. Oh.
Jina lake ili hapa liko namba 2, namba ngapi hapa?
Oh, ba yeye nimetoka.
Ame?
Eh, yeye nimetoka sibui nakenda na barabara hivi.
Yeye nimetoki.
Eh, sibui.
Yaani yeye ametoka au wewe umetoka?
Yeye ndio nimetoka.
Ah, yeye nimetoka.
Yeye nimekwenda na barabara.
Ah, yani namani yeye hayupo. Ndio.
Nimekwenda hivi na barabara na hata ikitoka haisemi. Kuna hata juzi alisema ina kusubiri rafiki yake moja alikuja hapa akasema anauliza, lakini kumbe ilikuwa nimetoka.
Ndio. Bwana shemeji.
Eh.
Basi labda mlipii wewe, maana miezi 6 sasa shemeji hajanilipa hata kidogo.
Mimi haijui hiyo maneno. Mimi haijui.
Hajakwambia wewe madeni yake namdai?
Haijasema ne hata makati sibui makati yeye nimetoka.
Ndio.
Eh, haijasema.
Bwana shemeji, mimi namdai jiko la gesi mwezi wa 6 sasa. Kile nikifika yeye ametoka. Kile nikifika yeye nimetoka. Yeye nimetoka.
Ah. Yeye nimekwenda hata makati nimetoka, yeye nimetoka. Haijasema kama inatoka. Yeye imetoka tu. Akasema itarudi baadaye ama ni baadaye jioni.
Ah.
Eh, nimetoka yeye imetoka, nimekwenda na barabara.
Yaani imetoka moja kwa moja.
Kwa moja, ni kwa moja kwa moja, kwa sababu hata ikiendaga kama inakwenda hivi inachewela sana kurudi, inaweza ikakaa hata mpaka jioni mpaka usiku.
Kwa hiyo nyumba nzima huko peke yako.
Mwenyewe tu kama njiti ya kilibiti ikibaki moja.
Ah.
Eh, nikaa hapa kama nguso ya uyoga na ni siwezi hata, na ndio mimi na mimi nilitaka nitoke nyumba ibaki yenyewe boma.
Bwana shemeji una roho mbaya lakini
Eh?
mimi naona kama unanifanyia roho mbaya shemeji, unajua ya maisha. Shemeji, habari sasa hizi?
Eh?
Yupo.
Nasema
Yupo si huyu.
haiko.
Ah, si vizuri bwana.
Ye, nimetoka.
Si tunatuharibia msingi bwana.
Niamini kitu.
Tunahangaika si wenyewe tunatafutia hela bwana shemeji, sio kitu cha kusema hivi. Kumbe kila siku mnaniongelea uongo hivi. Kumbe yupo huyu.
Basi na tunakubali, tunasema mimi ni wewe haiko.
No, ni sasa mambo haya. Kumbe ndio kila siku unakuja hapo unaniambia mimi hayupo, nakaa mimi narudi nyumbani familia yangu inakaa na njaa.
Wewe haiko. Enda ndani naye.
Kumbe mkeo yupo huyu hapa ndani, unaona anafukuza mtoto kwa roho mbaya.
Eh? Si hapana, kwa sababu mimi wewe niamini mimi.
Si huyu hapa.
Mimi nikisema kama sisi hako, ujue kwamba kweli hako, sisi
Niamini nini?
kwamba sisi hakuna mtu.
Hapo ni mtu nini?
Sisi ni hakuna mtu na tufanye basi ni
Sasa huyu shemeji huyu hapo.
tufanye hayuko.
Shemeji si huyo?
Emetoka.
Ah, wewe unazingua bwana Masai bwana.
Unabisia mimi ambaye mimi ndo nakaa naye, nikikwambia yeye hayuko, wewe unang'ang'ana tu kwamba yuko.
Sasa shemeji si huyu?
Sio yeye, ni yeye, lakini sio yeye. Tufanye na hiyo deni imekwisha, sababu nyinyi mko na tabia mbaya, mnatukopesa sisi. Hiyo madeni inaitwa kausa damu. Kausa damu hiyo mkopo yenu, sababu sisi hailali. Ukikaa hivi unasikiria vile ambao utalipa deni.
Naoni
Ni nini nyinyi wamua?
Kukopa harusi kulipa matanga.
Ndio utajua kama ni matanga kutangatanga.
Wewe unanifanyia hivi mimi si ndio?
Na ilipwi tufanye ni hakuna deni.
Hakuna deni au si?
Eh, ndio.
Ndio maana ananiambia katoka eti yeye nimetoka. Wewe utaoni kama itakusaidia kitu hiyo.
Eh?
Haikusaidii chochote hiyo hela hiyo.
Tuone kama inisaidie sasa. Uchague mwenyewe, unasika hapa hapa ama unasafirisha. Unakopesa mke ya mtu bila bwana yake kujua, bila msee yake kujua. Na wewe nikisema kwamba sisi hatuko, wewe unatoka nje. Sisi ni hatuko. Sisi hatuko.
Ukoje wewe?
Tunetoka.
Hii kweli hali ngumu rafiki. Kwani Masai tapele? Hiki ni macho, yani wizi umepitiliza. Mtu namuona naambiwa ametoka. Hii biashara mimi naacha.
Ode. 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 Kuna nini tena? Bwana, njoo tunaongelee polini. Mbona tunaongelee polini?
Hamna, usijali. Yaani nikwambie kitu.
Ndio.
Yaani ndani kuna mgeni amekuja leo.
Ndio.
Sasa unajua maongezi tena ya masuala yetu tena na huko mgeni
Sasa sikilize nikwambie, unajua nini? Mimi kule benki inanisumbua, unaona? Unajua mimi mwenyekiti pale sasa, unajua. Wenzako wengi wametolewa pale katika orodha ya vikoba vile.
Najua.
Umeona? Hii wiki ya tatu hujatoa hela na nini. Naona sahihi kwa sababu ya mapenzi tu mimi na wewe.
Yaani unajua tatizo nini? Nikwambie mpenzi wangu.
Ndio.
Yaani mambo yangu sasa hivi yamekaa vibaya. Biashara kidogo leo siku mbili tatu hizi zimeyumba.
Wewe bwana, mimi anakupa mara nyingi tu hela, wewe unashindaje kurudisha hela za kina vikoba?
Unajua tena na mashughuli.
Ndio tatizo lake, si wenyekiti tukichukua demu tu hapo kwenye vikoba basi mnatuamini kila kitu yani.
Amna wewe naye unapenda tu kunini lakini naye.
Mimi kwa sababu tu yani ndio kwa sababu ya mapenzi tu ndio maana unanituliza.
Mimi ndio maana nakwambia hivi, yaani mimi ninavyokupenda, hamna mwingine.
Wewe unarudisha sasa, sio kusema unanipenda. Bwana mimi nakupa hela kila siku pamoja ukiachili nani?
Sasa si ndio, yaani hela zikikaa sawa tu sasa hivi nitakuwa naleta. Kwanza leo hata uniachie hela ya kula, yaani nilikuwa sina hela.
Naoni sasa. Ndio maana mimi sipendi kuja huko. Unajua mimi nakufuata hadi nyumbani kwa sababu achana na vikoba tu, mimi nakupenda ndio maana.
Ndio, sasa unajua tena mpenzi wangu la umpendeza.
Ah. Wewe bwana unataka kunitibu malengo yangu. Mimi nimekuja kufuata ile nani ya vikoba bwana.
Na kutibua malengo wapi mpenzi, ila leo umpendeza sio siri, yaani mpaka nakutamani.
Yaani nimetoa mpaka daftari naangalia huko yani wiki ngapi.
Hey. Daftari hili sasa ongea na wewe jamani, daftari hili la kazi gani? Subiria bwana mpenzi.
Mfuko huu.
Niweke huko. Haina shida mpenzi wangu, weka na ipeni. Daftari hili bwana taongea.
Usiliweke mbali bwana, mimi nitalisahau madeni yako bwana.
Haliwezi kusahau bwana, madeni nitalipa.
Wewe nawe kunisaulisho.
Sasa serikali pia na yenyewe inadaiwa.
Kwani huyu mwanamke yuko wapi huyu? Au yuko chooni? Jamani. Yuko wapi? Sasa leo Jumamosi. Kazi gani? Vikoba gani tena na leo Jumamosi yuko wapi? Usiniite ujinga bwana. Jamani mwe. Jamani mwe. Daftari na simu mwanangu.
Unajua mpaka nakuja
Sikia mimi mbona upande wangu.
kweli.
Jamani. Lukia. Huyu mwanamke kwani wewe una nini hasa? Nani huyu?
Mwenyekiti.
Huyu mwalimu wa vikoba mme wangu.
Nini?
Mwalimu wa vikoba.
Mwalimu wa vikoba huko nini msionane ofisini mpaka kwani msiongelee pale mlikoongelea huko chochoroni?
Mzee huyu anadaiwa.
Hata kama wewe acha ujinga wako na dewani ndio unafuata kiza watu kwani na nini majumba ya watu?
Kweli nadaiwa.
Wewe una lolote wewe? Wewe mwalimu gani wewe?
Yaani umesikia mme wangu? Yaani nadaiwa vikoba. Sasa leo sijaenda kwa hiyo mwalimu kaja kuniulizia vipi? Yaani mbona sijaenda? Yaani ndo nikamwambia basi subiri tuongee huku, mume wangu kule amelala tutamsumbua sauti.
Sasa ufala mimi shamstukia ufala ndio utoto message usiku wa manane ufala huyu. Oya dogo. Naomba tuheshimiane.
Mume wangu wewe.
Huyu ni mke wa mtu juu.
Sawa mzee, lakini anadaiwa.
Dogo.
Sikiliza mwenyekiti.
Mume wangu subiria.
Ngoja kwanza huko.
Angalia mume wangu, basi msikilize
Wewe dogo, naomba tuheshimiane.
Ongea mzee.
basi ajitetee mume
Sawa.
Mwenyekiti gani unafuata mke wa mtu nyumbani wewe?
wangu.
Mambo ni mkutano ofisini.
Sawa, sawa.
Mume wangu
Kuanzia leo hakuna cha vikoba wala nini. Habari ndio hiyo. Pumbavu ndio mtakuja kunyonya macho wewe fala wewe.
msikilize.
Hamna shida, sawa.
Wewe bwege nini?
Basi mwalimu nisamehe.
Haya bwana, mimi sitakufuata tena huko.
Hebu huko rudi huko. Mpumbavu ni mpumbavu wewe.
Sitakufuata tena huko bwana. Unajua mzee anadaiwa yule lakini.
Unadaiwa nini? Acha ujinga wewe.
Lakini huyu anadaiwa mkeo.
Anadaiwa nini? Kamlipia wewe sasa.
Ni mwalimu.
Oh, mwalimu nini?
Sasa nitamlipiaje mimi?
Ushakula uloda afu kamlipie, una wazimu nini?
Mimi sijala yule.
Dogo utanyonywa macho, jiheshimu ujue mwenyekiti wako huko huko na wazimu wako. Toka. Haya kwani na usikanyage kwangu hapa pumbavu, nitakuua.
Ufanye yake. Anadaiwa lakini ndio nani?
Unadaiwa kamlipie wewe. Ushakula uloda.
Sasa mlipiaje mimi? Nitamlipiaje mimi wakati anadaiwa kule unaniita madeni kila mwana.
Ushakula uloda bwege.
Kula mimi oda mimi sijala yule.